Tumeweza sasa kuanzisha zoezi la maksudi la kupitia miji yetu ili kupitia ile miradi yote ambayo ilikwama kwa namna yoyote ile tuikwamue. Na leo hapa na nyie mtakuwa mmesikia maelezo ya watendaji, waheshimiwa madiwani, yote yamekuwa ni ya muda mrefu kuonyesha ule muda mrefu ambao hawakupata mafanikio. Lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mafanikio halisi ambayo hata leo tumeanza zoezi la ukwamuaji hapa, wananchi wanapata hati. Na haya changamoto ambazo wananchi wamezieleza, nimeomba watupe muda mfupi tu, tunakwenda kuchanganua haya mambo na yataisha kabisa. Na kama nilivyoelekeza, swala la mipaka inayogombaniwa kati ya wilaya na wilaya, nimemwagiza mkurugenzi wa upimaji ndani ya wiki 2-3, ili jambo sitaki kulisikia masikioni mwangu kwa sababu ni jambo linawezekana. Niombe ombi moja tu, kwa sababu Wizara ya Ardhi haifanyi kazi peke yake. Wizara ya Ardhi inafanya kazi kwa ushirikiano na mamlaka mbalimbali ikiwemo Wizara ya TAMISEMI, ambako huko tunakutana na wakurugenzi, tunakutana na madiwani na hata viongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Tukapeane ushirikiano wa kutosha, kwa sababu hata ukiangalia malalamiko sehemu kubwa ni ukosefu wa mawasiliano tu kati ya kundi moja linalosimamia kazi fulani na kundi lingine ambalo ni mamlaka fulani.
Kama mnavyojua, miaka kadhaa nyuma serikali ilianza zoezi la urasimishaji wa makazi holela kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwemo kwenye halmashauri za manispaa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zoezi ile halikwenda vizuri. Lakini tunaishukuru serikali kwamba baadaye serikali ilipata fedha kupitia mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi. Mheshimiwa Rais alitusaidia tukapata fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Sasa kwenye maeneo ya mradi huo, moja ya eneo ambalo linatekelezwa kwenye mradi huo ni ukwamuaji wa ule urasimishaji ambao ulikuwa umekwama awali. Kwa tumekuja kushuhudia au kuona kazi inayofanyika, na kama kamati tumejiridhisha wenzetu wa wizara wanafanya kazi nzuri kukwamua urasimishaji ambao ulikuwa umekwama. Lakini tumegundua pia ziko baadhi ya changamoto ikiwemo kutokushirikishwa vizuri kwa wananchi, hasa kwenye eneo la malipo. Kama tumetoa wito kwanza kwa wananchi watoe ushirikiano kwa wataalamu wa serikali na makampuni ambayo yanafanya hii kazi. Ile michango ambayo wananchi wanatakiwa kuilipa kama sehemu ya michango yao kwenye kufanikisha zoezi hili wailipe ili kazi hii iweze kukamilika vizuri. Lakini pia tumetoa wito kwa wizara na wataalamu wote wa serikali chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambao wanasimamia zoezi hili, kwa sababu fedha tayari zipo na makampuni yanafahamika, ni vizuri wakaongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huu ili zoezi la kukwamua urasimishaji ambao ulikuwa umekwama likamilike kwa wakati na wananchi waweze kupata tija ambayo ilikuwa inakusudiwa.
Kamati hii binafsi imeweza kuweka wazi vitu vingi kiutendaji. Kwanza, imetoa elimu ya kumfanya mwananchi anaporasimisha eneo lake kuwa na haki yake yote ya kimsingi ambayo inaweza kulifanya eneo lake kuwa ni mali halisi bila kuweza kutapeliwa na mtu aina yoyote. Lakini pia kamati hii imekuja kuweza kuonyesha umahiri wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba sasa hivi wako tayari kuweza kuhamasisha wananchi waweze kumilikisha ardhi zao kuwa kwenye miliki zao kwa wakati na muda sahihi.
Ni furaha kubwa sana kwa sababu hili ni eneo nilipata siku nyingi sana tangu miaka ya 99, lakini sasa nimeweza kufanikiwa hati miliki na ninawashukuru serikali, lakini pia tunatoa wito kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zimekuwa zinajitokeza katika utoaji wa hati, na wananchi pia wasikate tamaa. Sisi tumefuatilia kwa muda mrefu mpaka tumepata hizi hati. Tunatoa wito kwa wananchi wengine maeneo yote ya Dar es Salaam ambayo yanaendelea na zoezi hili wasikate tamaa, kwa sababu serikali imedhamiria na tunaona matokeo kama siku ya leo ambapo tumeweza kukabidhiwa hati zetu miliki. Asante sana.